Bwana freshi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana mara nyingine tena leo ikiwa siku ya Alhamisi na nimetulia sehemu ya kujidai. Tumerudi mihangaikoni ya sasa hivi, tumekuja katika mihangaiko mingine ya Yanga Afrika. Kwa maana hiyo nashukuru Mungu, ndugu mwandishi.
Naona timu yake imefika salama, imefanya mazoezi, lakini taratibu ambazo mlikuwa mmepata kule ya gari itilafu, vipi mpaka sasa hizi kikosi umepata habari kinaendeleaje?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza tunamshukuru Mungu, unaona bana. Na gari ilipata hitilafu ni kawaida, kwa sababu unaweza ukanunua kitu kipya sasa hivi na mpaka ukatembea hapa na pale tu, naye ukatembea naye kikabuma. Kwa maana timu imefika airport, imepokelewa na gari ambao wametoa. Unaona wapinzani wetu wa Mamelodi, tunatoka tu airport kama ndani kilomita kadhaa tu, sio yani sio parefu sana. Unaona na gari mara ikabuma. Na uongozi wa Yanga uko sharp. Ni uongozi ambao mimi ninaufurahia katika madaraka ya mpira katika Tanzania, najivunia sana yani. Kwamba kila kitu yani wamekiweka kwamba kikitokea hiki kitakuja hiki, kikitokea hiki kitakuja hiki. Unaona bana, bila pressure yoyote na bila tatizo lolote, kwa upokezi tuliopokelewa kule na balozi baada ya kuharibika gari ndani ya dakika 5. Yani angalia ndani ya dakika 5 tu walichokifanya wao, kwamba sisi viongozi ndo hatuchezi mpira. Sisi viongozi hata tukichoka tunakaa majukwaani. Hawa hapa inabidi tuwasafirishe waende hotelini ndani ya dakika 5. Na maana dakika 5 sio nyingi. Yaani gari imeharibika, ina maana hata kushauriana kule kwa haraka haraka, jamani tunafanyaje? Yaani hakuna, yeye ilivyoharibika tu pale pale, simu nini, lete gari, watu wamechukua, wameandika, wamefaulisha, wameondoka wachezaji. Unaona bana. Kwa maana hiyo ukisema katika nasikia kule kwamba nani ilikuwepo hitilafu hiyo ya gari, mimi nasema wana Yanga wasiwe na wasiwasi, uongozi wao uko imara na uko fiti na huna tatizo, na tumejipanga ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kikosi kimefika salama siku ile ile, kwanza kaenda kufanya training, unaona kafanya mazoezi ya kurecover mwili, kurudisha mwili fresh katika energy, kuondoa uchovu. Na jana vile vile wakafanya mazoezi, unaona haina shida. Na leo watamaliza mazoezi uwanja ambao huo Victoria tunaenda kukipiga, ndugu mwandishi.
Vipi hali ya kikosi ukiona na moyo jinsi unavyopata majibu kutoka huko Victoria, afya zao zinaendeleaje na wale majeruhi?
Mimi kwanza kuna mtu nawasiliana naye sana na yupo na timu, ukiacha mambo mengine yoyote yale, unaona bana. Yaani kwa kikosi kwanza wachezaji wenyewe wanaitaka hii mechi. Wachezaji wenyewe wanaitaka hii mechi kweli kweli. Wanataka kwanza hii mechi wale waliowabeza sana. Unajua mchezaji ana kitu kimoja ujue. Wewe ukimbeza sana, unaelewa? Yaani yeye anakuprove wrong. Anakuonyesha kwamba mimi niko ubora vile vile. Yaani huyu kapata bahati tu kwenda kuchezea timu hii. Alafu huyu kapata bahati tu kununuliwa pesa nyingi. Lakini mimi naye ni bora kuliko huyu, au naweza nikawa kama huyu. Unaona bana? Ina maana wachezaji kwa jinsi ilivyowasiliana nao mshikaji, akasema wachezaji wana morali na wanaombea wafike salama, kesho waamke salama, wasiwepo na injury, wasiwepo na tatizo. Mechi wanaitaka, wanataka wapeperushe bendera ya Tanzania, iheshimike bendera ya Tanzania kwa utawala mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Unaona bwana, ili tumuheshimishe, ili akae katika level kusema kwamba na yeye utawala wake timu zake au timu yake imefika nusu finali au imefika finali mara mbili au imefika finali na kubeba kombe. Maana yake wachezaji wako vizuri na wamejipanga, benchi la ufundi liko vizuri, viongozi wako sawa sawa, timu iko kwenye maandalizi salama na iko kwenye uongozi salama, tumepokelewa na balozi na iko eneo salama salimini. Mimi naondoa shaka tu wana Yanga. Wakae wasiadaike na maneno, huyu kaongea hii, mwandishi huyu kaongea hii, kaongea hivi. Iamini timu yako, iamini Yanga yako. Kaa usimsikilize Jemedari Saidi, kaa usimsikilize Jeffea, kaa jenga akili yako wewe mwenyewe. Yaani unajua, jenga akili yako, usisafiri na akili ya mtu mwingine. Jenga, yani unafika, yani fika wakati tulia, plan, yani waza nini ambacho timu yangu inacho na ile timu ile nini inacho. Usikae akakusimulia mbangile tu, umeelewa vizuri? Maana yake timu yetu sisi iko vizuri sana. Na ushindi kesho, mimi nawaambia tumejipanga ndugu mwandishi kwa kupata matokeo kesho. Uongozi wetu umejipanga na timu iko vizuri, na timu imejipanga, iko haina shaka kabisa, haina majeruhi hata mmoja, wachezaji wote wako fiti na hakuna tatizo lolote ambalo lililokuwepo kule. Wanawake kikosi kipo, ndugu mwandishi.